الله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kwa mara ya pili katika kukuhusieni ninyi pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kujitahidi kuyatekeleza yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na kujiepusha yale yote ambayo aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, hutuba yetu ya pili bado itakuwa mwendelezo wa hutuba ya kwanza, itatokana katika aya hii hii moja ambaye sura ya 59 aya ya 18 Suratul Hashr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Hiyo ilikuwa hutuba ya kwanza. Hutuba ya pili, wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mcheni Allah, muogopeni Allah, hakika Mwenyezi Mungu anajua yale yote ambayo tunayoyafanya. Watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tumuogope yeye, tumche yeye, kwani kila jambo ambalo tunalofanya likiwa la kheri au la shari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analijua na kuliona. Ndipo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Mtume akasema ittaqillah, muogope Mungu, mche Mwenyezi Mungu, haithuma kunta, popote utakapokuwa. Ukiwa wewe daktari, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe polisi, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe imamu, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe mfanya biashara, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe mke au mume, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Jua kwamba jambo lolote tunalofanya Mungu ana habari nalo, Mungu analijua. Ukijiona kwamba wewe unatoka hapa unaenda kumfungia binti wa mtu chumbani au mke mtu kwamba mtu wote hakuoni, unatazama kuna huko, jua kwamba Mwenyezi Mungu anajua na anakuona. Allah amesema ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, haiwi siri ya watu watatu isipokuwa Mungu atakuwa wanne. Kama ninyi mnajiona wawili, basi Mungu atakuwa watatu. Kama ninyi mko watatu, Mungu atakuwa wanne. Wala khamsa illa huwa sadisuhum, wala mkiwa ninyi watu watano, basi Mungu atakuwa sita. Wala adna min dhalika, wala mkiwa wachache chini hapo, basi Mungu naye yupo, najua atakuoneni kile ambacho mnachokifanya. Ndipo Mtume akasema ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, fatilizia jambo jema kwa baya. Kama ulifanya baya, achana nalo, fanya jambo jema. Tamhuha, lile jema litakuja kufuta lile ovu ambalo ulilofanya. Na changanyikana na watu au ishi na watu kwa maisha mazuri. Watukufu wa Kiislamu, ndipo maana mshairi mmoja akasema, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryana wa in kana kafiya wa khayru khisal al-mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Mshairi anasema idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, mwanadamu kama hakujivika vazi la uchamungu, kama hakujivika vazi la uchamungu, kwa maana kama hakuwa mchamungu, hakumuogopa Allah, taqallaba uryana wa in kana kafiya, huyu mtu hugeuka kuwa uchi japokuwa ninyi mnamuona yeye amevaa. Akasema wa khairu khisali lmar'i ta'atu rabbihi, matendo bora ya mwanadamu ni kumtii Mola wake. Matendo bora kwa mwanadamu ni kumtii Mola wake. Na ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuha tabaraka alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Mungu ameumba mauti. Lengo anasema ayyukum ahsanu amala, ili atazame nani kati yenu atafanya matendo bora zaidi. Kwa hiyo mcha Mungu mwanazuoni anasema wa khairu khiswali mar'i ta'atu rabbih, matendo bora ya mwanadamu ni kumcha Mola wake subhanahu wa ta'ala. Wala khairan fi man kana lillahi asiya, wala si bora wala si kheri kwa yule mtu ambaye atakayeamua kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana tumche Mwenyezi Mungu. Ndipo Allah akasema wattaqullah, muogope Mwenyezi Mungu, wattaqullah, mche Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anafahamu, anajua yale yote sisi tunayoyafanya. Ukiwa wewe ni mchawi, siku unaruka unageuka nyau, unageuka paka, unageuka simba, unaona kwamba watu wakuoni, lakini jua inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu ana habari na kutambua yale yote ambayo unayoyafanya. Watukufu wa Kiislamu, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe kufanya matendo mema. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tufanye matendo mema kwa ajili ya safari ya siku ya mwisho. Inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudusihi wa sallata bikum ayyuhal